Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, walima nini hukumu yake? Bwana harusi washaoa, siku ya pili kutengeza au kufanya walima, hukumu yake ni nini? Wasema wanazuoni anna jamhurul ulama, ya kwamba jamhur ya wanazuoni, bimaana wengi wao wanazuoni wasema ya kwamba ala anna alwalimatu alarus mustahab, kwamba hii walima ya harusi ni jambo ambalo kwamba lapendekeza, ni jambo ambalo kwamba nafanya nini, lapendekeza. Wadalilu ala dhalik sunnatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qawliyan wa fi'liya, ni sunna kwa huku walima ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza. Kwa dalili juu ya hilo ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matamshi yake na vile vile katika vitendo vyake. Bimaana jambo kama hili la walima lilipatikana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivitendo, kwa kutamka, wa qauliyan na afwan fi'liyan, vitendo, wa qauliyan na kwa kutamka. Yote haya yalithibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya kwamba jamhur ya wanazuoni wasema kwamba walimatul arus mustahabun, walima ya harusi ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza. Bimaana mtu ambaye kwamba hatofanya walima hatakuwa ni mwenye kupata dhambi, kwa sababu ni jambo mustahab la pendekeza, na ni bora zaidi ikiwa utakuwa ni mwenye kulifanya, kwa sababu utakuwa ni iqtidau nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakuwa ni wenye kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadhalik, na wakasema kwamba huko kusema walima ni jambo la mustahab, wadalilu ala dhalik, na dalili katika jambo kama hilo ni ule mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kaulia, bimaana alitamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la walima, na vile vile wafiilia, na alilifanya yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kusema kwamba fa ama as-sunnatu al-qawliya, ama sunna ya kaulia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuitamka jambo kama hili la walima ni pale alipomwambia sahabiyul jalil Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu hina akhbarahu annahu tazawaja, ni maneno ambayo kwamba aliyomwambia Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu pindi alipokuwa au pindi Abdurrahman alimpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari ya kuoa kwake. Bwana Mtume akamtamkia akamwambia, aulim walau bishat, fanya walima, tengeza walima hata kwa mbuzi. Muttafaqun alayhi. Kwa hivyo tuona ya kwamba hapa ni maneno ambayo kwamba aliyotamka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii inakuwa ni sunnatul qawliya, ni sunna ya kutamka. Tamam, kama tulivyosema pale katika taarifu ya sunna kwamba ni kaulia na fiilia. Kwa hivyo hapa tumepata kaulia, yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitamka akamwambia, aulim walau bishat, tengeza walima hata kama pia ni kwa mbuzi. Pika mbuzi wako, tia nia ya kwamba ndiyo walima. Wa amma as-sunnata al-fi'liya, ama sunna ya kitendo, sunna ya kitendo, fakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, na imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu aulama ala nisaihi inda zawajihi minhunna, imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alifanya walima kwa wakeze pindi alipokuwa ni mwenye kuwaoa. Kila anayemuoa alikuwa akifanya walima, kila anayemuoa alikuwa akifanya walima. Ay sanaa walimatu min at-ta'am wa daa ashabahu ilaiha, alikuwa akitengeza walima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokamana na chakula na akiwaalika masahaba zake kuja katika walima kama ule, akiwa miongoni mwao ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Alikuwa ni mwenye kualikwa. Ndio siku moja baada ya kualikwa akasema, shahidtu walimatu Zainab, nilishuhudia walima ya Zainab baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab, kama tulivyotangulia hapo nyuma kusema, baada ya kumuoa Zainab alifanya walima, akaalika masahaba zake akiwemo huyu sahabiyul jalil Anas bin Malik. Ndio akasimulia Anas bin Malik akasema, shahidtu walimatu Zainab, nilishuhudia walima wa Zainab. Faashbaa nnas khubzan wa lahman, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwalisha watu mkate na nini na nyama. Rawahu Muslim. Tayib, waqala, akasema tena Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam awlama ala ahadin min nisaihi. Asema Anas bin Malik, sikuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya walima au akitengeza walima ala ahadin min nisaihi, moja katika wakeze zake, ma aulama alaiha, kwa kile ambacho kwamba alichokifanyia walima kwa mkewe ambaye kwamba ni Zainab, yani Zainab aulama bishat, alifanya nini? Alipika walima wa nini? Wa mbuzi. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Bukhari.